BMG, pamoja daima.
Hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza kubisha mambo ambayo yamefanyika miaka hii, mwaka mmoja huu uliopita, takriban mwaka na nusu, si mambo ambayo mtu mwenye akili timamu unaweza kuyabeza kwa vigezo vyovyote vile. Kila mtu anaona, sio mambo ya kuhadithiwa. Na leo nimeshukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi wenye ilani wamekuja kwa wingi wao kushuhudia. Bahati mbaya huku kwenye siasa, baba askofu, sisi wengine ndio biashara tunayofanya. Mtanisamehe nikiongelea kidogo. Huku kuzua ni mambo ya kawaida. Mtu anaweza kuamka asubuhi tu akasema aliloota usiku, na haikatazwi. Bahati mbaya huku utaratibu wa mchezo wenyewe haikatazwi, unaweza kusema tu, na wakati mwingine mtu unaweza kusema hata unaloamini kwamba ni la hovyo. Bahati mbaya sana. Sasa bahati mbaya mimi ni muumini wenu, sasa wengine waumini wenu tumo humo humo, na wasiwasi wakati mwingine hata kwenye kuungama hatutajagi haya. Maana unaanzia wapi? Jambo unajua kabisa la hovyo, lakini mtu mzima unaamka asubuhi unaenda kulifanya au unalisema. Lakini mimi najua kwa haya yanayofanyika Bugando, hata ukiwa mtu wa hovyo vipi, nafsi yako itakusuta. Mimi nikupongeze sana baba askofu, nipongeze sana management. Najua mnapokaa kwenye bodi kuna mengi yanapita, haiwezekana yakawa haya ni rahisi sana. Sisi tukiyaona tunaweza kudhani ni rahisi tu, lakini tunajua kuna mengi mnaamua, mnafanya kwa nguvu ya ziada, na kama ulivyosema ni kwa ajili tu ya baraka za Mwenyezi Mungu na kutaka kuwashika haswa wale walio wanyonge zaidi. Mimi niwapongeze sana. Mimi nashukuru nimepata bahati kwamba nimehusishwa kwenye baadhi ya mambo kwa wajibu nilionao, lakini hakuna kitu rahisi kwetu sisi kama kufanya kazi na watu ambao wana umahiri mkubwa. Sasa hivi bodi ya Bugando, uongozi wa Profesa Makubi na timu yake, hakuna watu rahisi kufanya nao kazi kama hii timu iliyoko sasa. Kwa hiyo tunaweza kusifiwa sana mkuu wa mkoa na wenzake, lakini kufanya kazi na nyinyi ni jambo rahisi sana kwa sasa. Na sisi tunaahidi kama serikali ya mkoa, kwa niaba ya serikali nzima, chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunawajibika kuwasaidia, wala si hiari, kwa sababu huduma hizi mnazotoa kimsingi zilitakiwa kutolewa na serikali, lakini kama tunavyojua hakuna sehemu yoyote, serikali yoyote ile iwayo duniani ambayo imeweza kutoa huduma zote za msingi kwa wananchi wake bila kuwa na wadau wengine wanaoiunga mkono. Na hapa lazima niseme kanisa linafanya kazi kubwa. Tunatoa mfano wa Bugando, lakini sisi ni mashuhuda. Bugando ndio taasisi kubwa kupita zote hapa mkoani, kwa sababu ndio hospitali yetu ya rufaa ya kanda, lakini vile vile kuna chuo kikuu hapa hapa, na wote tunajua taasisi za aina hii zikidorora zinaleta mdororo hata kwenye jamii kubwa zaidi hapa mkoani. Lakini taasisi za aina hii zinapokuwa zina chachu ya maendeleo, zinaleta chachu kubwa sana ya maendeleo hapa mkoani kwa namna tofauti tofauti. Ongezeko la watu wanaokuja kupata huduma Bugando linapozidi kuwa kubwa, maana yake hata uchumi tu na mzunguko wa kiuchumi kwenye jiji la Mwanza na mkoa wetu unazidi kuwa mkubwa. Kuna watu watatoka kwenda kutumia huduma za mabenki hata mitaani. Kuna watu watatumia taksi zilizoko hapo nje, watu watatumia bodaboda, watu watatumia vinywaji na vyakula mbalimbali, wanaokuja kuhudumia wagonjwa hata kwa ajili ya wagonjwa, huduma za madawa na vipimo, sio tu hapa ndani ya hospitali lakini hata nje ya hospitali. Kwa hiyo uchangamfu Na uimara wa taasisi hii si kwa ajili tu ya kutoa huduma za tiba, ila ni kwa namna kubwa zaidi ya maendeleo ya mkoa wetu na kanda yetu. Lakini kubwa zaidi ni utoaji wa huduma. Uboreshaji wa huduma unafanya wananchi wetu wazidi kuimarika zaidi kiafya. Na mwisho wa siku, ajenda hii ya Mheshimiwa Rais ya Tanzania ya uchumi wa kati, uchumi wa viwanda itakamilika tunapokuwa tuna wananchi ambao wana uwezo mkubwa zaidi wa kujishughulisha na maendeleo yao binafsi na maendeleo ya jamii zinazowazunguka na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa ujumla wake taasisi ya Bugando ina picha pana zaidi, na ndio inayotupa wengine wajibu mkubwa zaidi wa kushirikiana, kwa sababu hatuwezi kuwaepuka. Lakini mimi nipongeze sana huduma za VIP na private zilizotolewa. Kubwa ni ile alilosema Profesa Makubi, maboresho yalianza kwenye wodi za kawaida, maana hapa isije ikapotoka ikaonekana kwamba kipaumbele kimetolewa kwa VIP na private wards. Hapana, maboresho makubwa yamefanywa kwenye wodi za kawaida na wote ni mashahidi. Lakini kwenye upatikanaji wa dawa, mifumo ya kutolea huduma, Baba Askofu utakumbuka miaka mitatu miwili iliyopita ilikuwa hapa kutoa maiti mochwari unaweza kukaa asubuhi mpaka jioni, na ilikuwa kwa siku pale ofisini kwangu napokea simu tatu, naacha kazi zingine nakuja kusaidia watu kutoa mwili wasafirishe kwenda Musoma, kwenda Geita, kwenda Shinyanga, kwenda Bukoba, kwenda Magu au wilayani huko kwingine. Lakini sasa hivi nina zaidi ya mwaka, karibu miaka miwili, sijawahi kupata mtu akiomba kusaidiwa kwenye zoezi la namna hiyo. Lakini hata kufanya malipo ilikuwa pale kwenye korido panajaa mpaka watu huwezi kwenda kupata huduma zingine kwenye maeneo mengine. Lakini sasa hivi ukipita pale kwenye mabenchi, mtu pale ukimuuliza, mimi napita bahati nzuri au mbaya, na wakati mwingine naongea na watu tu, wengine mionekano yetu haiendani sana na hizi dhamana, wakati mwingine tunaonekanaga kama vibaka tu. Kwa wakati mwingine unaongea na mtu, baadaye sana anagundua huyu ni nani, kwa kufananisha tena. Kwa hiyo mara nyingine, hata jana nilikuwa hapa nikakutana na mtu pale kwenye x-ray, akawa anaongea, mimi nimekaa nimegeukia upande mwingine, nikawategea mgongo ili wasinigundue kwa haraka, lakini ikawa nasikia wanayojadili mgongoni kwangu, wanasema hapa bwana, zamani ilikuwa tatizo hapa x-ray unaweza kukaa hata siku tatu hujapigwa x-ray tu. Sasa hivi huhitaji vipimo vingine vya kusema wewe umesoma sana kuelewa kwamba huduma zimeboreshwa, na ni wananchi wa kawaida tu, wala hawasemi kumridhisha mtu. Kwa hiyo kuna kazi kubwa imefanyika, na sisi kama serikali tutawaunga mkono. Wito wangu, wananchi wajiandikishe kwenye huduma ya bima ya afya. Ni mkombozi, ni huduma ambayo inaweza kutukomboa sana na kutusaidia wengi katika kupata huduma hizi kirahisi. Tunajua hali za jamii zetu, lakini tuseme tu huduma ya afya, mimi naamini wananchi wengi wanaweza kupata huduma hii na ikawasaidia sana katika kupata matibabu, na serikali inaweka nguvu kubwa sana kwenye eneo hili. Sasa hivi upatikanaji wa dawa kwenye mkoa wetu kwa juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali ni zaidi ya 96% kwenye vituo vya afya, kwenye zahanati na maeneo mengine, ukiondoa dawa zile ambazo zinataka maelekezo ya watoa huduma mabingwa kwenye hospitali kubwa. Kwa hiyo huduma zimeboreshwa. Serikali imejenga zaidi ya vituo 14 vipya vya afya katika mwaka mmoja. Hospitali mbili za wilaya zinajengwa sasa, Buchosa na kule Ilemela, kwa gharama ya takriban bilioni 9 zote ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo zinasaidia vile vile Kuleta wagonjwa katika hospitali yetu ya rufaa ya Bugando ambao wanaeleweka hali zao halisi. Lakini tumekubaliana na tumesema kama serikali lazima tuunge mkono Bugando kuhakikisha tunajenga kitivo kikubwa zaidi cha matibabu ya moyo. Hilo Baba Askofu amelisema, Profesa Makubi amelisema, nia iko pale, na mimi niseme Profesa Makubi hapa na timu yake wanarahisisha sana, na tulikuwa tunaongea kwamba lazima tuweke nguvu kubwa zaidi kwenye kuhakikisha ndoto hii inaanza kuota mizizi, ionekane, tusibaki tu kwenye maneno, kwa sababu baraza la maaskofu na bodi imeshafanya jukumu lake la kutukabidhi ardhi. Lakini niseme tu kwamba mambo haya hayakosi changamoto. Baba Askofu, msikate tamaa. Wakati mwingine unasikia mtu anasema kitu hajui kitu halisi ni nini. Juzi kuna mtu akasema pale Bugando kuna matatizo sana, nikamwambia nipeleke. Akaniambia narudi sasa hivi. Mpaka leo hivi ninavyozungumza sijamuona. Na ninajua anapata shida kunirudia, na nimeahidi siku nikikutana naye nitatafuta mashahidi nimuumbue, kwa sababu hiyo ndio itakuwa jinsi namna njema ya kumtendea haki. Lakini watu hao hawawezi kukosekana. Na Baba Askofu, mimi naomba sana, nyinyi mna upako, mna sijui kama ni upako au ni nini, ni upako mafuta tunaita. Muombee sana rais wetu, wote tunamuombea. Mnayoyakuta nyinyi ndio tunaona, tunashuhudia hata rais anakutana nayo sasa. Ndege imeshikwa ile Afrika Kusini. Sisi wengine tunasema pote, acha kama kuna kesi iendelee. Lakini unaona kuna watu wanashabikia na kusherehekea. Lakini ndio maana Mungu kwa mpangilio wake wengine bado ametuweka huku kwenye ukuu wa mkoa tu. Mimi Baba Askofu ningekuwa na vimamlaka mamlaka vya kusema na ikawa, ingekuwa shida kweli wa kuniungamisha. Lakini Mungu anajua nani amwekee wapi, aishie wapi, na awe na mipaka. Kuna mambo mengine ukiyaona, lakini mimi nasema hawa wanayofanya si wajinga. Wanayafanya haya kwa sababu wanaona kuna miujiza inataka kutendeka. Yanafanywa mambo makubwa kwenye nchi yetu, na kuna watu hawaitakii nchi yetu mema. Nimesikiliza wimbo wa kwaya hapa, ulikuwa unagusa sana. Lakini mimi naomba na ninaamini kwa jinsi viongozi wetu wa dini na wananchi kwa sasa walivyosimama imara, mimi najua tutakwenda tu na Mheshimiwa Magufuli atafanikiwa sana. Na sisi tunasema wapambe wake tupo. Na katika mazingira ya sasa huu usaliti utapata shida sana kufanikiwa. Haitakuwa rahisi, kwa sababu wanaounga mkono maendeleo haya kwa ajili ya ukombozi wa Mtanzania ni wengi. Leo maaskofu wako hapa, kwa jinsi walivyo, si watu hizi huduma wanazitaka sana wao kwa haraka, lakini wanaoguswa ni wananchi wa kawaida, na wao wanapoteza muda mwingi na nguvu kubwa kuhakikisha wananchi wa kawaida wanapata huduma. Sisi tutaendelea kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba maendeleo haya yanayosukumwa na Mheshimiwa Rais wetu na awamu ya 5 yanaendelea kuimarika. Rais ametuahidi atatuunga mkono na sisi tunaahidi tutafanya kazi kwa pamoja. Nirudie tena, kama mkoa tunapongeza sana management, bodi na timu yote ya Bugando. Tutaendelea kuwaunga mkono kwa lolote lile ambalo linaenda kwenye mwelekeo huu wa kuifanya Bugando imarike zaidi na kutoa huduma. Na ajenda yetu sisi ya mkoa ni kufanya mkoa wetu wa Mwanza uwe kitovu cha utoaji wa tiba wa kibingwa na huduma bora zaidi za tiba kwenye kanda Na hata nje ya mipaka, kama alivyosema Profesa Makubi. Eneo tunalolilenga si mkoa wa Mwanza wala kanda ya Ziwa. Tunalenga kwamba hapa pawe ni kitovu cha kimataifa cha utoaji wa huduma ya afya. Na kwa juhudi zinazowekwa na malengo tulionayo, tunajua hilo lengo tutalifikia tu, wala si muda mrefu sana, kwa sababu tayari watu wengine wameonyesha dalili za kutuunga mkono. Niwashukuru sana wote ambao tumehudhuria, tuendelee kuungana mkono na tuko pamoja. Nawashukuru sana na nawapongeza sana Bugando. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jamani, Bugando oye! Naomba tumpige makofi mazito sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hotuba yake njema yenye viwango kabisa kuonyesha Bugando yetu mpya inaelekea kwa viwango vya ubora. Asante sana mgeni rasmi.
BMG pamoja daima.